Manispaa ya Morogoro katika mapato yake ya ndani ilitenga fedha kwa ajili ya elimu sekondari, lakini katika fedha hizo tumeona tujenge choo cha mtoto wa kike cha mfano hapa katika shule ya sekondari Tubuyu. Kama waandishi wa habari mnavyoona, ujenzi unaendelea. Choo hiki kitakwenda kusaidia watoto wa kike. Kama mnavyojua, watoto wa kike wana changamoto nyingi. Kuna zile tarehe ambapo mtoto wa kike wakati mwingine zikifikia anaogopa kuja shuleni kwa kuogopa kuja kujichafua, kwa kuogopa watoto wenzake kumcheka. Lakini sisi tumeona tuanze na choo hiki kwanza cha mfano, na tutaendelea kwenda kujenga kwenye shule zingine kadri tunavyokwenda kupata pesa. Choo hiki kitakuwa kuna sehemu ya kubadilishia, kutakuwa kuna sehemu ya vifaa vya kubadilishia mtoto wa kike, lakini pia kutakuwa kuna bafu kwenye hiki choo kama mtoto atakuwa ameharibikiwa kwa ajili ya kujisafisha. Hii yote tunafanya ili kumfanya mtoto ahudhurie shuleni siku zote zilizopangwa. Kumekuwa watoto wengi wanashindwa kuhudhuria shuleni wanapopata changamoto kama hizi, wanakaa nyumbani. Lakini kwenye choo hiki tutakuwa tumeweka vifaa vyote vinavyomhusu mtoto wa kike vya dharura kama tatizo hilo litamtokea akiwa maeneo ya shuleni. Lakini sambamba na hilo, tuwaombe tu na wazazi, mtoto anapokuwa ameingia kwenye siku zake, sio ugonjwa, wamsisitize mtoto wa kike aweze kuja shuleni, aweze kuja kusoma ili aende sambamba na watoto wa kiume. Kama tunavyoona watoto wa kike wanaweza, tunavyoona tuna makamu wa rais ni mwanamke, kuna spika ni mwanamke, hata mimi hapa mkurugenzi ni mwanamke, afisa elimu ni mwanamke. Kwa hiyo tuwasisitize tu watoto wa kike kusoma na kuzingatia masomo na kujiepusha na vitu ambavyo haviwahusu, wasome kwa bidii.
Aya, mimi Dr. Janeth Balongo ni afisa elimu sekondari Manispaa ya Morogoro. Nachukua nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wetu Mama Sheila Lukuba kwa wazo lake alilokuja nalo la kujenga choo cha mtoto wa kike, ikiwa ni choo cha mfano katika Manispaa ya Morogoro. Hakuna shule ambayo ina choo kama hiki. Wazo lake alikuja nalo kwa sababu aliona kwamba watoto wa kike wanapata tabu sana wanapoingia kwenye siku zao. Wengi wanashindwa kuja shuleni kwa sababu wanaogopa kadhia. Wengine wanazunguka na pedi kwenye mabegi yao, hawana hata sehemu za kutupa. Wengine wanaona aibu, watachekwa wakichafuka, kwa hiyo wanaamua kukaa nyumbani. Hapa shuleni kuna mwalimu mshauri ambaye anakaa na vifaa vya watoto ofisini kwake. Tukiangalia majengo ya shule pia hayatoshi kuwa na chumba maalum kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike. Choo hiki kimejenga matundu ya vyoo, kitakuwa na bafu, lakini pia kitakuwa na sehemu maalum ya kutunzia vifaa vya wasichana wakiwa kwenye siku zao.